Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, kumbukwe kuwa leo ni siku ya tano kama sio ya nne hapa maeneo ya viwanja vya Masuliza hapa katika kongamano kubwa kabisa la Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli Doktori, mwamba mkubwa kabisa kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati kwa upande wa masuala ya kidua. Wengi walioteswa na masuala ya kichawi, wengi walioteswa na masuala ya maradhi ya ajabu ajabu huwa wanakimbilia kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli kwenda kupata dua, kwenda kupata dawa, kwenda kupata mambo makubwa kabisa, kwenda kupata tumaini jipya. Ni sehemu moja tu, ni Firdaus Dua Center kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli. Na hili kongamano ni kongamano ambalo lilianzia pale siku ya Ijumaa, lilianza Ijumaa, kulifanyika mambo makubwa kabisa. Leo ni siku ya Jumanne ambayo ni siku nzuri kabisa. Jana Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli Doktori aliwaambia kuwa kesho itakuwa siku kubwa sana maeneo ya viwanja hivi, viwanja vya Masuliza hapa maeneo ya Toangoma, ambapo sisi tumeamua kuja kuweka kambi mapema sana hii leo kabla hajafika Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli, ambapo yuko njiani kwa mujibu wa viongozi wenzie wanasema kuwa yuko njiani. Kwa mujibu wa baadhi ya vijana wake wamesema wako njiani wanakuja na watu wanamsubiria kwa hamu sana maeneo haya ya viwanja vya Masuliza. Wengi wenye shida mbalimbali, wengi wenye shida tofauti tofauti wametokea maeneo haya kuja hapa kuja kupata tumaini jipya kabisa, kama waliopata wale wa maeneo ya pale Kiwalani au wale ambao waliopata maeneo ya pale Kazole, wanapita Kazole, au pale maeneo ya Mlamleni au pale maeneo ya Buza. Wengi sana wametokea kufaidika na dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli, doktori kabisa, mwamba huyu. Na ukiendelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vya kutokea hapa Firdaus TV unapata kuona baadhi ya mambo yake makubwa, baadhi ya mambo yake mengi kabisa ya kidua. Na naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tupo katika viwanja vya Masuliza hapa tukipata shuhuda mbalimbali. Nipo na mama yangu hapa, naye anataka tuzungumze maneno mawili matatu kutokea hapa katika viwanja hivi vya Masuliza Toangoma. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri kwema.
Upo tangu lini?
Mimi nipotoka siku ya Ijumaa.
Toka siku ya kwanza Ijumaa.
Ya Ijumaa.
Hongera sana.
Amin.
Sawa. Umeona kitu gani ukasema haiwezi kunipita, lazima niendelee na kongamano la Sheikh?
Nimeguswa tu kwa sababu huyu kijana tokea alipokuwa mdogo kabisa akiwa na miaka 3 alikujaga Kongowe.
Ndio. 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 Mashallah.
Nakumbuka na mimi mtoto wangu alikuwa na miaka 3, wakawa wanagombaniana mpira.
Ndio. Ndio.
Ehe, wakawa wanacheza pale uwanjani, kale katoto kanacheza na huyu anacheza, basi wakagombaniana mpira.
Ndio.
Kwa hiyo nikaguswa na leo niposikia Sheikh Sharifu nikasema ngoja niende.
Ndio. Ukasema ngoja niende nikamwangalia yule mwanangu.
Ehe, na mimi na mambo yangu vile vile na matatizo tele kwenye mwili wangu.
Ndio. Naona matatizo mazito.
Mazito sana.
Sawa. Tangu kuja kwake huyu kuna mabadiliko yote ambayo labda umeyapata?
Kuna mabadiliko.
Ndio. Kama yapi labda watazamaji wanataka waone?
Kwa sababu siku ya kwanza niliona kuna nyoka wawili kwenye maji.
Ndio. Nyoka.
Siku ya Ijumaa hiyo kulikuwa nyoka wawili kwenye maji, alafu kuna vifungo vifungo kama kamba zimefungwa fungwa.
Ndio. Ndio. Subhanallah. Ndio.
Siku ya Jumamosi nikaja na chupa zangu 3.
Ndio.
Nikasema naenda na chupa 3 ili nyingine nioge, nyingine nitajua shehe atasemaje.
Ndio. Ndio.
Ile ya kwanza nilikuta wale wale nyoka.
Ndio.
Ile ya pili nikakuta kuna manywele yamejaa kibao.
Ndio. Manywele. Ndio.
Manywele yamejaa chupa tele.
Ndio.
Ile chupa ya pili, ile ya tatu sikuona chochote.
Ndio.
Ile ambayo sikuona nikaenda kunywa na kuoga.
Ndio. Ndio.
Baada ya kwenda kunywa na kuoga nikakuta tumbo linaniuma, lakini toka siku ya kwanza lile tumbo shehe wakati anasoma mi tumbo likawa linauma kama vile kuna mtoto anatembea. Siku ya pili ile siku sasa ndo nimekoga nyumbani na nimekunywa.
Ndio.
Ndo sasa kile kitu kikatembea kisha kikaja kukaba kwenye nyonga upande mmoja.
Ndio.
Kikanikaba asubuhi ya Jumapili, mimi kuamka ni shida. Lakini nilikuwa nimefungwa kila riziki. Mimi nilikuwa naomba tu watoto wangu ndo wananisaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini siku ile ya Jumapili baada ya Jumamosi kuomba, Jumapili ile ndo sasa ika ni kama vile nimefunguliwa.
Ndio. Ndio.
Wakaja watu kibao, nikapata bukubuku, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru na nikapata bukubuku mpaka saa 10 mimi nimechelewa kuja hapa kwa ajili mimi kazi yangu ni kusuka.
Ndio, mashallah, mashallah, ndio. Mashallah. Ndio, msusi, ndio.
Kwa hiyo basi ikabidi ndo ikawa.
Ndio.
Alafu isitoshe katuka tumbo langu mimi yani ilikuwa kwenye 2009.
Ndio. Ndio, 2009 huko.
2009 ilibidi nizae mtoto wangu, lakini yule mtoto Tuseme sijui ndio alipotea tumboni.
Ndio. Ndio.
Yaani mimba ilipotea tumboni miezi 9.
Ilipotea tumboni, ndio. Miezi 9 ilifika?
Miezi 9 kamili ilipotea tumboni.
Subhanallah. Ndio. Ndio, pole sana.
Basi toka hapo mimi ndo nina matatizo mpaka na leo.
Toka hapo na matatizo mpaka leo.
Toka 2000 na hiyo. Kwanza toka 2000 kamili.
Ndio.
Mpaka ikaja 2009 ndo hiyo nilibidi nizae, lakini ikawa hivyo.
Ndio. Doktori mwanao, Doktori Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli, namuita mwanao kwa sababu amecheza na mwanao. Yule pale anakutazama sasa hivi. Ungetamani kitu gani kumwambia kama ndo umepata fursa ya kukutana naye sasa? Ungetamani kumwambia mwanangu nataka hichi na hichi na hichi. Mwambie yule pale anakutazama.
Mimi ninamwambia mwanangu kwanza namshukuru sana.
Ndio.
Kuanzia jana mpaka leo nimeamka mwepesi mpaka hii leo, na bado nitaendelea kuwa mwepesi na bado nitaendelea kuwa naye hata kama atakwenda wapi.
Ndio. Ndio.
Na mimi labda nikose nauli, lakini nikipata nauli nitakwenda popote pale alipo.
Ndio. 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 Basi inshallah Doktori Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli, mama ametogea ushuhuda mzuri sana, ametuambia kumbe ulikuwa mchezaji doktori, mna miaka 3 mwanawe na wewe mlikuwa mnacheza mpira, mnagombea mpira.
Wakawa wanagombeana mpira sasa. Mimi.
Walikuwa wanagombea mpira, kumbe ulikuwa mchezaji doktori. By the way, hongera sana kwa hilo. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari na hii ni Firdaus TV. Endelea kutazama chaneli yako nzuri kabisa yenye maadili mazuri kabisa ya kukufa. Leo siku ya Jumanne watu wanaendelea kuwa wengi sana, watu wanaendelea kumiminika maeneo haya kuja kulalamika na Allah, kuja kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuelezea shida zao tofauti tofauti, ambapo Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli ametokea yeye kuwa yeye ndo mwamba wa kutatua baadhi ya shida zitokanazo na masuala ya kijini, masuala ya kishetani. Watu wengi sana wametokea kutesana wenyewe kwa wenyewe, hasa huko mtaani husda zimekuwa nyingi sana, na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli ndio mwamba ambaye huwa anafanya madua mengi sana, na kitu ambacho huwa kinakuwa kizuri kwa watu tofauti tofauti, kwa waumini tofauti tofauti, ni jambo ambalo wengi wanapata tumaini jipya kabisa, wanapata furaha mpya kabisa kutokea kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, lakini nyuma ya kamera ndugu yangu kabisa anaitwa Director Awadhi, ndo anasababisha mambo yote haya. Wewe hapo mtazamaji wetu uangalie vyote vinavyoendelea hapa kutokea maeneo haya hapa Masuliza. Mtazamaji wa Firdaus TV, bado tupo maeneo haya ya viwanja vya Masuliza hapa maeneo ya Toangoma, na tulianzia pale siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli, doktori huyu mwamba mkubwa kabisa, alifanya mambo yake mazito sana, alifanya mambo yake makubwa sana, na watu wa Kiwalani, nazungumzia watu wa Kiwalani kwa sababu kule mpaka kesho bado wanamhitaji Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli doktori, lakini tumekuja hapa, hii ni fursa kubwa sana kuwahi kutokea maeneo haya ya viwanja hivi vya Masuliza. Viwanja vya Masuliza hapa Toangoma, tangu siku ya Ijumaa tuko hapa kuongea na baadhi ya watu tofauti tofauti ambao wako maeneo haya. Asalamu alaykum mama.
Waalaikum salam.
Habari yako?
Salama.
Tumeanza kongamano siku ya Ijumaa, wewe uko hapa leo siku ya ngapi?
Tangu imeanza kongamano na mimi nipo hapa.
Tangu tumeanza kongamano wewe uko hapa tangu Ijumaa.
Tangu Ijumaa.
Kipi hasa kinachokusibu wewe ukasema siwezi kukosa kongamano? Kitu gani mama?
Na matatizo tu ya miguu, mwili mzima, lakini nashukuru sasa hivi kidogo alhamdulillah.
Matatizo ya miguu. Mashaallah. Kidogo alhamdulillah.
Kidogo alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Kidogo mambo yanaenda vizuri.
Kidogo mambo yanaenda vizuri.
Sawa, Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli, wewe ulianza kumsikia wapi?
Nilimsikia tu nasikia namsikia sikia na leo ndo nimemuona hapa Toangoma.
Ndio. Umemuona hapa Toangoma.
Uwanja wa Masuliza.
Sawa, umepata fursa ya kuongea naye yule pale anakutazama, ungetamani kumwambia kitu gani Sheikh Sharif mwenyewe?
Ningemwambia mimi nashukuru kutokana na matatizo yangu kidogo amefungua, amekuwa afadhali.
Ndio. Ndio.
Nashukuru.
Yamekuwa afadhali na unashukuru.
Amekuwa afadhali kidogo. Nashukuru alhamdulillah.
Sawa. Mama nashukuru, wanasema alhamdulillah, matatizo yake yamekuwa afadhali, ambayo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli anasema mama yangu tangu afike hapa mambo kidogo yamekuwa afadhali kutokana na vile ambavyo maagizo aliyotoka kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli maeneo haya tangu siku ya Ijumaa. Na bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu waumini tofauti tofauti waliofika hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari yako?
Safi.
Umefika tangu saa ngapi?
Nimefika tangia saa 8.
Tangu saa 8 uko hapa. Leo ni siku ya 5. Kwako wewe leo siku ya ngapi?
Leo siku ya 5.
Leo siku ya 5. Tangu Ijumaa uko hapa. Hongera sana. Kitu gani hasa ukasema siwezi kukosa huu muadhala siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho? Kitu gani kubwa hasa linalokukabili wewe ni kitu gani hapa?
Masaibu makubwa ukasema na kwenda viwanja vya Masuliza na kwenda kulia na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwenda kumbembeleza Mungu, kitu gani?
Mwenyezi Mungu atusaidie kwa malazi yetu yanayotusibu.
Ndio. Ndio. Yanayowasibu. Ndio. Basi inshallah na endelea kuitikia dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri zinazotokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atafanya wepesi.
Amina.
Sawa. Inshallah nilikuwa naongea na mama yangu hapa ambaye anasema tangu siku ya Ijumaa, tangu siku ya kwanza yuko maeneo haya ya viwanja hivi vya Masuliza, maeneo haya ya Toangoma hapa. Mimi naitwa Heri Mpingasha, lakini pia bado tunaendelea kuwepo maeneo haya na tunaendelea kuzungumza na baadhi ya waumini tofauti tofauti waliofika maeneo haya ya viwanja vya Masuliza hapa. Pia usisahau kulike, kushare, kusubscribe, pia kucomment channel yako kubwa kabisa ya Firdaus TV. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari yako?
Salama.
Leo siku ya tano tuko hapa kama sijakosea. Wewe hapa upo leo siku ya ngapi?
Mimi leo siku ya pili.
Siku ya pili. Umeanza jana kuja.
Nimeanza jana.
Sawa, jana umeona nini? Ulivyokuja tu jana umeona nini ukasema kesho pia sihitaji kukosa?
Nimeona ni muhimu kuja kwenye muhadhara.
Naam?
Nimeona ni umuhimu wake kuja kwenye muhadhara.
Kusikiliza dua.
Kusikiliza dua.
Maana kuna mengi yanawasibu.
Ni sana kabisa, ni mengi.
Kama wewe mama yangu labda zito unasema hili naenda kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lipi labda? Kwa upande wako wewe. Najua tuna mengi lakini la kwako wewe ukasema hili zito lazima niende kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa upande wa dua, ni kitu gani labda?
Ni kitu muhimu kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kwa binadamu wote.
Ndio. Ni muhimu kabisa.
Ni muhimu sana.
Sawa, habari za Sheikh Sharifu umeanza kuzisikia lini labda?
Kwa hapa nimeanza kuzisikia jana.
Kwa hapa umeanza kuzisikia. Sawa sawa. Nimekuwa naongea na mama yangu hapa, anasema habari za Sheikh Sharifu ameanza kuzisikia jana, habari za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Lakini bado tunaendelea kuongea na baadhi ya waumini waliofika maeneo haya ya viwanja vya Masuliza. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari yako?
Salama.
Siku ya tano tupo leo. Leo siku ya ngapi leo?
Siku ya tano.
Siku ya tano. Tangu siku ya kwanza, siku ya Ijumaa ulikuwepo.
Ndiyo.
Sawa, kilichokufanya uje kila siku useme kabisa siwezi kukosa lile kongamano la Sheikh Sharifu labda ni kitu gani?
Nimevutiwa na dua zake.
Umevutiwa na dua zake. Umeanza kumsikia sikia lini huyu mwamba?
Muda tu.
Muda tu. Lakini ukasema kwa sababu fursa hii imetujia maeneo yetu, huwezi kukosa.
Ndiyo.
Huwezi kukosa. Kipi ambacho unasema nikipata fursa ya kukutana na Sheikh Sharifu nitamwambia hichi hapa, kitu gani?
Anifanyie dua mambo yangu yaende sawa.
Akufanyie dua mambo yako yaende sawa. Basi inshallah. Anasema akipata fursa ya kukutana na Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri amfanzie dua mambo yake yaende sawa, amfanzie dua mambo yake yaende sawa. Nimewasiliana na vijana wa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, wanasema Sheikh Sharifu yuko njiani sasa hivi hapa tunavyozungumza, yuko njiani hapa tunavyozungumza. Lakini pia kama hiyo haitoshi, watazamaji wetu ambao wanaotutazama wasisahau pia kuendelea kucomment. Comment zetu tunaziona nyingi sana, wengi sana wanatamani Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri aende sehemu ambapo wao walipo. Wengi wanahisi kuwa huku watu wa huku maeneo ya Masuliza hawana shida. Wengine wanasema kuwa Sheikh Sharifu njoo huku Mwanza, wengine Sheikh Sharifu njoo Singida. Uko kote Sheikh Sharifu atawafikia, uko kote Sheikh Sharifu atawafikia. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe amesema haachi kitu. Sheikh Sharifu amesema haachi kitu jamani. Kwa hiyo huko kote Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri atawafikia. Naongea na mama yangu. Mama, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Habari yako?
Salama.
Upo hapa umekuja kuitikia dua mama, kitu gani zaidi kimekuvutia ukasema lazima niende kwa kijana Sheikh Sharifu akanifanzie dua?
Kuja kusikiliza dua yake na sifa zake nazosikia, nikaona na mimi nitaenda, na mimi na hali yangu ya ugonjwa wa miguu.
Na wewe una mazito ipi mamangu, hali yako ipi ambayo umesema kabisa kwa hali yangu hii niende kwa mtoto yule akanifanzie dua?
Nikasema niende kule nikasome dua na mimi pengine nitapona
Utapona kitu gani kinachokusumbua hasa?
miguu.
Miguu. Miguu imekuwa mizito, inauma tu.
Inauma tu na kuteleza kule nyayoni kule.
Pole sana mama.
Asante.
Kutembea lakini unatembea.
Natembea kwa tabu hivyo hivyo.
Unatembea lakini kwa tabu. Pole sana mamangu.
Asante.
Na Sheikh Sharif Firdaus hajawahi kuacha ugonjwa sehemu. Akienda sehemu, akiondoka tu watu huwa wanapona. Unajisikiaje kwa hilo?
Sijambo.
Utajisikia vizuri ikiwa hivyo. Basi inshallah Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli akija ataombea kile ambacho wewe kinachokuuma na mambo yataenda vizuri na miguu itaacha kuuma.
Haya, asante.
Sawa, inshallah. Ni mama yangu hapa amesema yeye anasumbuliwa sana na miguu na amekuja hapa, ana siku ya tatu tangu aje hapa, na amekuja hapa hii leo anasema atanuia kuhusiana na miguu yake kwa sababu miguu inamuuma sana, miguu huwa inamwaka moto. Lakini sasa kwa sababu Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli ni mwamba, ni gwiji wa masuala ya kijini, masuala ya kichawi na masuala tofauti tofauti, hili swala kwake ni dogo sana, atafanya kama alivyofanya kule ambapo watu wengi wamefika maeneo haya. Kipi ambacho wamekiona? Nipo na dada yangu hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum nzuri.
Habari yako? Angalia huku, angalia watazamaji wanakutazama pale ambapo wanaofuatilia channel yetu ya Firdaus TV. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Mzima kabisa.
Mzima.
Leo tuna siku ya tano. Wewe una siku ya ngapi hapa?
Na mimi pia na siku ya tano.
Una siku ya tano. Tangu siku ya kwanza wewe upo hapa.
Ndio.
Kitu gani ambacho kilichokushawishi ukasema tangu Ijumaa nipo na nitaendelea kuwepo maeneo haya?
Nimeona maendeleo ya huyu shekhe kulingana na Mwenyezi Mungu alivyomjalia ndani yake, na ndio anaijua siri ya hiki ambacho kuwa anacho yeye.
Ndio. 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 Mashallah. Kitu gani kingine ukasema kwamba labda nahitaji watazamaji pia wa Tanzania wakione, ushare nao wanakutazama, cha utofauti ambacho umekiona tangu Sheikh atoe maagizo yake?
Cha utofauti kwa kweli ni pale ambapo anapofanya dua unakutia kitu unakiona papo kwa papo, au unapochukua dawa unapata ushuhuda hapo kwa hapo, ikiwa umepaka mafuta na ndio unaamka unakutia mazingira tofauti.
Ndio. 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 Kuna ushuhuda ambao ulioupata wewe hapo hapo, labda ushare na Watanzania?
Ndiyo, ushuhuda upo, mimi nimeupata jana baada ya kutumia mafuta usiku, nimejipaka mwilini.
Ndio.
Kila nikitaka kulala najihisi kama nataka kufa, kama pumzi sipati.
Ndio.
Baadaye nikaanza kusoma nikapata usingizi. Asubuhi baada ya kuamka ndo mwenzangu, mpangaji mwenzangu amezunguka dirishani anafanya usafi, amekutia yai limetoboka.
Ndio.
Baada ya kutoboka baadaye kuna mfuko wa nailoni na umesokotwa na ule mfuko umeingizwa katika tundu ya yai.
Ah. Ndio. Ndio, ndio. Ah, bwana, watu wanafanyia na husda nyingi sana. Na kabla ya kuona hivyo vitu, labda wewe ulikuwa unahisi kutoka kwa jirani yako chochote?
Hamna,
Mlikuwa unaishi vizuri tu. Lakini baada ya kuja hapa,
hiyo ni siri yangu mimi mwenyewe kulingana na hao ninaoishi nao kwa kweli, lakini kikweli Mungu ndo anayejua zaidi.
ndio. Ah, pole sana dada.
Haya, inshallah.
Sawa, na Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli, nadhani unatazama hichi kipindi na unamtazama huyu dada. Mazito sana ameafika, ana ushahidi kabisa kwenye simu ambapo atatuonyesha na watazamaji wote wa Tanzania watakuja kuona hapo baadaye. Hebu tuone kwanza hichi kitu ambacho ulichokuwa nacho kama ushuhuda wa haya mambo. Mtazamaji, hichi ndo kitu ambacho dada yangu hapa ameonyesha shuhuda yake kubwa kabisa hapo jana.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, tusaidie wakati.